Wakati serikali ikijitahidi kuwekeza kwenye kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu kwa kupeleka fedha mashuleni za kuboresha majengo na kuhakikisha wanafunzi wanakaa kwenye madawati toshelevu ili kuongezea ufanisi, wapo baadhi ya wanafunzi hugeuka kuwa wahujumu wa serikali. Katika kikao kazi cha mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange na viongozi wa elimu ngazi za shule za msingi, sekondari na halmashauri pamoja na watendaji, imebainika hoja ya wizi wa viti vya chuma uliofanywa na wanafunzi watano wa sekondari ya Chuno.
Ilikuwa ni tarehe 7 kwenye mida ya saa 5 usiku mwezi huu hapa watatu, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa CCM kata ya Chuno kwamba kuna baadhi ya wanafunzi waliowakamata wakiwa wamebeba square pipe usiku tayari kwa kwenda kuziuza. Tukaenda mpaka kwenye eneo ambalo wanauza chuma chakavu, ni maeneo ya Chuno uwanjani pale. Kufika pale, bahati nzuri yule muda nafika pale ndio walikuwa wanapakia kwenye lori,
Rekodi za wanafunzi hao zinaonesha wizi ni tabia yao, kwani waliwahi kushtakiwa shuleni hapo kwa kosa la kuiba mabati huko mtaani.
wabeba mabati wakaenda kuuza chuma chakavu. Ile kesi ikatoka nyumbani wakatuletea sisi hapa shuleni na tukawaadhibu. Kwa hiyo ikaonekana kama ni muendelezo tukio walilofanya juzi tarehe 7 mwezi wa 3.
Jambo lingine kutokea hapo hapo sekondari ya Chuno ni mwalimu anayetuhumiwa kumpa mimba mwanafunzi wa kidato cha pili kisha kutokomea kusikojulikana, kama anavyothibitisha mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange.
Huyu binti alimtaja mwalimu, lakini ukweli anaujua binti na mwalimu aliyetajwa, lakini kilichotusikitisha tu ni kitendo cha mwalimu kupotea. Hapa nyumbani kwake hayupo, kwa wazazi hayupo, wala hatujui alipo. Kwa hiyo ndio kesi ambayo imeripotiwa moja kwa moja. Lakini nataka niseme mwaka jana wakati wanafanya mitihani ya form 4, wanafunzi wetu 6 hawakukaa kwenye mtihani. Wote walikuwa wajawazito. Lakini ukiuliza bado ulikuwa hupewi jibu la moja kwa moja mimba ni ya nani.
Na mara kwa mara huwa tunakaa na walimu kuwaelimisha kuhusu madhara ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watoto wa kike au wanafunzi. Lakini vile vile huwa tunaalika watu kutoka nje ya shule, especially dawati la jinsia. Hata nafikiri mwezi wa pili wamekuja.
Sisi kama walimu nadhani tumepewa jukumu la kuwalea watoto wetu, lakini tunasahau maadili ya kazi, tunajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na watoto wetu, kitendo kinachopelekea hadi tunawapa mimba ni kitu ambacho hakitakiwi, tuache.
Katika kikao kazi hicho, mkurugenzi wa manispaa Mwalimu Hassan Nyange amekutana na wakuu wa shule za sekondari, walimu wakuu, watendaji wa kata na mitaa, maofisa ya elimu msingi na sekondari pamoja na viongozi wa dawati la jinsia wa jeshi la polisi.